Salamu nyingi sana mpendwa msikilizaji wa Ujuzi Radio mahali pote ulipo. Mimi ni Askofu Anderson Mwiti wa Redeemed Gospel Church hapa mjini Nanyuki, na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kutuwezesha kuonana asubuhi ya leo kupitia mitambo hii ya Ujuzi Radio, na neema yake Mwenyezi Mungu imetutosha. Wiki mzima tumeuona mkono wa Bwana. Tumekuwa hapa siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi, na leo tunarejea katika kipindi chetu cha Jumapili, na nashukuru Mungu sana kwa sababu amekuhifadhi. Bwana amenihifadhi salama pia, tukaweza kuwa hai, tukaweza kuwa na uzima wa mwili, tukaweza kuwa Bwana ametulinda vyema. We give all the glory to God. This is a wonderful Sunday. Neema yake Mwenyezi Mungu iko pamoja nasi, na ni siku ya baraka sana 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 sana. Ni siku ambayo Bwana atatutembelea katika jina la Yesu. Ni mwezi wa saba, mwezi wa baraka, mwezi wa ushindi mkubwa, mwezi ambao Bwana alisema ni mwezi wa neema, mwezi ambao Bwana atatuonyesha huruma zake, mwezi ambao Bwana atatuonyesha huruma zake. Mwezi huu unazungumza juu ya huruma zake Mwenyezi Mungu. And I want to give God all the glory kwa sababu Mungu ameonyesha watu huruma. Kuna mambo mpendwa hatuwezi kujifanyia, ni Mungu tu utuwezesha kwa huruma zake. Kuna mahali hatuwezi kufika isipokuwa ni kwa huruma zake Mwenyezi Mungu. And this is what the Lord has sent me to share with us this month, ya kwamba yeye ni mwenye huruma, yeye ni Mungu mwenye huruma, yeye ni Mungu ambaye huguswa na mambo yanayotuguza. Nakumbuka siku moja Yesu ameenda pale kwa kina Lazaro, alipokuta watu wanalia, maandiko inasema hata yeye Yesu alilia, kwa sababu Mungu huguswa na mambo yanayotuhusu. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, as we relate with God, we need to know that God is a merciful God. God is a merciful God, and forever God will be merciful to his people. Nashukuru sana sana sana, maana siku ya leo Bwana anaenda kutenda mema katika jina la Yesu. Jana tulikuwa kule Garariga. Nashukuru Bwana kwa sababu alionyesha watu huruma zake na akaweza kuokoa watu mahali pale, and I want to give God all the praise. Mimi hupenda kuwa kule nje kushuhudia habari za Yesu kule barabarani, kushuhudia habari za Yesu na kueneza huruma za Yesu kwa watu wengi, wakiwa wanaendelea na biashara zao, wakiwa kwenye soko, wakiwa wanaendelea, bado Mungu anawaonyesha huruma. Na nashukuru Mungu sana kwa wale ambao waliweza kuungana nasi, wakaaji wa kule Ngarariga. Mungu awabariki sana sana sana. Neema ya Bwana iwatoshe kabisa. Leo tunasonga mbele kule Gathioro. Leo nitakuwa pale pale kunaitwa Gathioro. Oh my Father, my God, kuna mtu wa Gathioro ambaye Mungu anaenda kuonyesha huruma siku ya leo. Kwa hivyo watu wa maeneo yale ya kule juu kutoka Ishuga, Ngarariga, leo tunaenda pale mbele, nitakuwa pale mbele pale Gathioro, nikutane na watu wachache pale, watu wengi pale ambao kuna mtu mmoja ambaye Mungu anataka kuonyesha huruma. Niliona jana watu wakitoka mbali, watu ambao wanamulilia Mungu. Ukiona mwanaume anatoa machozi, anasema Bwana, kuwa na huruma na maisha yangu. Mungu ni mwenye huruma. Watu ambao shetani amepiga kushoto kulia, watu ambao shetani amepiga kila upande, na Mungu anawahurumia. Nilikutana na watu pale ambao shetani amepitishia kipindi kigumu, lakini najua ya kwamba Bwana amewahurumia. Nilikutana na mtu pale ananiambia, askofu, mimi niko na miaka sijalala. Yani you can imagine mtu ambaye anafanya kila kitu na usiku ukifika anakaa hivi anaangalia usiku mzima kunakuwa asubuhi, kwa sababu ya mapigo, kwa sababu ya kufinyika, kwa sababu ya kufinyiliwa na maisha, kwa sababu ya kufinyiliwa na mashetani. But I want to thank God that God is a deliverer. Nashukuru Bwana ya kwamba Mungu ametembelea wale watu, mtu ambaye amekuwa hajalala. I'm waiting for that testimony today because I told that lady to come to church. I believe God for a testimony today ya kwamba huyo dada usiku amepata usingizi mzuri, and we will give God all the glory. Najua ya kwamba hata wewe mpendwa uko na jambo unamwambia Bwana nitembelee, uko na jambo unamwambia Bwana nitendee. Nilikutana na mtu ambaye Wamekosa kumsaidia mtu ambaye wale ambao walistahili kuwa naye hawako, wamemwacha. Hakuna mtu anataka kusikia stori zake, lakini tunaye Mungu mwenye huruma, na hii ndio ujumbe wangu wa mwezi huu, maana Mungu aliniambia niende kila mahali, niende barabarani, niende mitaani, niende vijijini, nikiambia watu ya kwamba Mungu ako na huruma na maisha yao. Wapendwa, kile kinawasumbua kinaguza Mungu. Mambo mazito unayoyapitia inaguza Mungu. Tusione ni kana kwamba, wapendwa, Mungu amesahau taifa la Kenya. Hapana, yale yanayotuumiza Mungu anayaona, yale yanayokuumiza mahali ulipo mpendwa, Mungu anayaona. And I want to tell you that we shall not die. You shall not die in your misery. I say you shall not perish in your misery. Kuna Mungu mwenye huruma, kuna Mungu hurumia watu, kuna Mungu ambaye huona kile ambacho kinakuuma mama, unapolala usiku mzima, mtu usiku mzima halali, anakaa hivi akiangalia juu, anakaa hivi usiku mzima, asubuhi inafika anaendelea na shughuli zingine kwa sababu ya mambo mazito anayoyapitia. Mpendwa, I want you to know that God is touched by our infirmities. God is touched by what we are going through. What we need is to persevere, to say, God, we know that you will come in the fullness of time, oh God. I know that you shall come to deliver us. Oh my Father, kuna mwimbaji aliimba wimbo akasema, Bwana ulisema miaka ya shinda ikiisha utakuja kututembelea. Ulisema Bwana siku ya shinda, miaka ya matatizo ikiisha, Bwana utakuja kututembelea. Natangaza mwezi wa saba kuna mtu ambaye Mungu anatembelea kwa huruma zake katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye Mungu anatembelea kwa huruma na rehema zake mwezi huu, in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Na naomba ya kwamba may you receive the mercies of God in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Tayari tuko live on Facebook, najua naona tayari kuna watu washa join pale on Facebook live. My Facebook page is Anderson Mwiti. Kiingia pale utakuwa live pamoja kwa dakika chache zilizo mbele yetu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya huruma na rehema zako Bwana zilizoachiliwa juu ya maisha yetu hata tukaweza kuona asubuhi ya leo. Baraka zako Bwana ziko juu yetu, nguvu zako Bwana ziko juu yetu, and we want to give you all the glory today, kwa sababu ni wewe Bwana uliyetusaidia, ni wewe Mungu umetupigania, ni wewe Bwana umetutia nguvu, ni wewe Bwana umetuinua, ni wewe Bwana umekuwa kimbilio na tumaini letu. I just want to give you all the praise today in the mighty name of Jesus. Na kila mmoja Bwana ambaye ananisikia siku ya leo, ambaye ananitazama kwenye Facebook na kila njia ambayo Bwana mtu atatumia kusikia ujumbe huu, wengine wataufuatilia kwa YouTube baadaye. Mungu, naomba ya kwamba neema na huruma zako Bwana zikawe juu ya kila msikilizaji wangu katika jina la Yesu tumeomba, na kila mmoja akasema amina, amina, amina. Tulikuwa hapa Alhamisi na tukaangalia maandiko katika kitabu cha Danieli. We were looking at ni nini ambayo hufanyika baada ya Mungu kuonyesha watu huruma, and we found a few things that happened there, vile ambavyo siku za Danieli. Nitarejea katika ile maandiko kanisani, kwa sababu kule kanisani I will be sharing on the triggers of the mercy of God. Ni nini uchochea, nini hufanya Mungu aonyeshe watu huruma? What will trigger the mercies of God? Remember, mercy, mercy, mercy ni kumaanisha ya kwamba kuna mambo ambayo hatungeweza. For example, msamaha wa dhambi, hatungeweza kujisamehe. Ni Mungu alituhurumia akatusamea dhambi zetu. We are looking at several things ambazo haziwezekani bila huruma za Mungu. Hakuna mtu yeyote angelitoa Danieli kwenye tundu la simba isipokuwa ni Mungu tu alimuhurumia. Hakuna mtu angelitoa Sauli gerezani wakati wamemweka pale na Silas kule Filipai, wakingoja ili kwanza waweze kuwatoa wapigwe mawe, lakini Mungu akashuka katika ile jela akaifungua, akasema hawa watu wangu wasife, ninawahurumia. Mungu akawahurumia. Mpendwa, tunazungumza habari ya nguvu za Mungu ambazo zinaitwa nguvu za huruma, the power of mercy, the power of mercy, the power of mercy ambazo Mungu akiachilia, his mercies Will open doors for you. His mercies will break yokes. His mercies will set you free. His mercy will say enough is enough. You shall suffer no more, kwa sababu I have had mercy on you. This is my prayer for you today in the name of Jesus, ya kwamba yale kwa nguvu zako hauwezi, yale kwa uwezo wako hauwezi, Mungu akuonyeshe huruma zake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na leo nataka tuangalie mambo machache mpendwa, the characteristics of mercy. The characteristics of the mercies of God. Ni nini tutaona katika huruma za Mungu? What can we identify with the mercies of God? I want us to begin at Matthew chapter number 15. Matthew chapter number 15. Niko hapa mwezi huu kuzungumza na watu ambao nguvu zao, kuna mambo unayotaka, kuna mahali umekuwa fixed up, kuna mahali mambo imekuwa mazito na unasema, askofu, mimi kwa nguvu zangu siwezi, sina mtu wa kunisaidia. Niko hapa mwezi huu, Mungu amenituma nikuambie mpendwa, huruma zake Mungu zitakusaidia. Mungu anakuhurumia. Mungu anapoona mateso yake, moyo wake pia unaguswa na mateso yako. These are some of the things we shall be looking at ninapoenda kule kwa ibada. But for now, allow me to look at what are the characteristics of the mercies of God? Ni nini tunaona katika huruma zake Mwenyezi Mungu? Let's go to Matthew chapter number 15 na nisome mstari wa 22 na kuendelea. Matthew chapter number 15 beginning in verse number 22. Maandiko inasema ya kwamba, natazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea na akampazia sauti akisema, unirehemu, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa ula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu siku ile. Haleluya! Maandiko inatuambia juu ya mama mmoja hapa Mkananayo, mama ambaye anaitwa the Canaanite woman. She is not a Jew. She is not an Israelite. She is called the Canaanite woman. Ni mama tu wa mataifa. Ni mama tu ambaye yuko pale. Kumbuka ya kwamba according to John chapter number 1, injili hii ya Yesu, Yesu alikuja kuokoa ndugu zake Wayahudi. Yesu alikuja kurejesha Waisraeli kwake Mungu. But John chapter 1, maandiko inasema ya kwamba nuru ilipokuja hawakuitambua. Alikuja kwa walio wake, lakini hawakumtambua. And the Bible saying, wakati ambapo Waisraeli hawakumtambua Yesu, he says, and now he gave the power unto everybody who would believe. Hapa ndiyo mipaka ilivunjwa mpendwa, ya kwamba sisi tuliokuwa watu wa mataifa, we are given the power to become the sons of God. Maandiko inasema ya kwamba sisi watu wa mataifa tuliokolewa, wokovu umekuja kwetu, ili kwamba siku moja Wayahudi, Waisraeli ambao tunaita Waisraeli leo, wengi wao hawamjui Yesu, wengi wao hawamtambui Yesu, wanajua Yesu tu kama nabii mwingine. Hawakumtambua alipotumwa kwao, alipozaliwa katikati yao, hawakumtambua. Remember Paul says, to them belonged the covenant and To them belong the salvation. Wakati Yesu alikuja kwao hawakumtambua, walimuona tu kama mtoto wa seremala. Wengine walisema amejawa na pepo ya Beelzebuba, wengine walimuona tu kama mtu wa kawaida, na wengi sana wakamdharau, hata wakamtandika misumari juu ya msalaba. And the Bible said hawakujua wakati nuru ilikuja kwao na Yesu, ndiposa sisi tukaokolewa. Yesu akamuokoa Paulo ili kwamba ahubiri injili kwa mataifa, sisi tupate kuokolewa. Pendo, kwa huruma zake Mwenyezi Mungu tukapata kuokolewa. Hizo siku ambazo wokovu haukuwa umefika kwa mataifa, mwanamke mmoja wa mataifa aliamini ya kwamba hata mimi I can be a partaker of the oh Jesus, although you were sent to the Jews. Huyu mama ambaye wokovu bado haukuwa umefika kwa mataifa, lakini kuna mama wa mataifa aliamini apokee kile ambacho kimetumiwa Wayahudi na kiwe kimemfikia. Mpendwa, niko hapa nikuambie siku ya leo, you might have been disqualified. Huyu mama is not qualified. Huyu mama hajahitimu kuponyewa mtoto kwa sababu bado wokovu haujafikia mataifa. Huyu mama haja qualify. Ndiposa alipokuja pale akaanza kupiga kelele akisema, Yesu nakuomba mwana wa Daudi. Kumbuka yeye hamjui kama Masia, ndiposa anamuita mwana wa Daudi. Anajua Yesu tu ni wa ukoo wa Daudi, lakini kuna mambo ameona akitenda. Yeye hamjui kama aliyetumwa na Mungu, yeye hamjui kama Mesia, anamujua kama mwana wa uzao wa Daudi, ni wa familia ya Daudi, lakini nimeona akiponya watu, lakini nimeona akifufua watu. Huyu mama akasema, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Mpendwa, wewe unajua Yesu zaidi ya Yesu kuwa mwana wa Daudi, zaidi ya yeye kuwa mwana wa Daudi. Tunamjua kama Mwokozi, tunamjua kama Mkombozi, tunamjua kama Simba wa Yuda, tunamjua kama yule ambaye hajawahi kushindwa, tunamjua kama shujaa wa msalaba, tunamjua kama aliyekufa na siku ya tatu akafufuka, tunamjua kama yule ambaye anashikilia mataifa yote kwa nguvu zake, tunamjua kama yule ambaye ni mfalme wa wafalme, tunamjua kama yule ambaye anakuja mara ingine tena duniani kuitawala, as a judge is coming back. Tunamjua kama yule ambaye ako na nguvu zaidi ya nguvu za mwanadamu. Tunamjua kama yule ambaye alinyenyekea kwenda kaburini, lakini Mungu akamuinua na akampatia jina lililo juu ya majina yote. Huyu Yesu mpendo tunamjua kama yule aliye na jina kuliko majina mengine yote. Unaweza kumwamini mpendwa, zaidi ya mwanadamu. Jina lake ni jina lililo juu ya majina yote, liko juu ya majina ya magonjwa, liko juu ya majina ya mapepo, liko juu ya majina ya mashetani, liko juu ya majina ya wazazi waliotuzaa, liko juu ya majina ya wachawi, liko juu ya majina yote. Pendo, unaweza kumwamini kama huyu mama alimjua tu kama mwana wa Daudi na akapokea huruma. Wewe unamjua Yesu zaidi, wewe unamjua Yesu zaidi. Huyu mama hakuwa na Biblia ya kusoma, alimjua tu kama yule mtu aliyezaliwa kwa ukoo wa Daudi. Wewe una uwezo, unamjua zaidi, unajua Yesu zaidi ya huyu mama. Pendwa, unaweza kuamini huruma za Mungu. Unaweza kuamini, unaweza kumwamini zaidi ya huyu mama. Huyu mama anamjua tu kama huyu mwana wa Daudi, anamwambia Bwana, mwana wa Daudi, naomba unirehemu, unihurumie, maana mtoto wangu amepagawa na pepo. Mpendwa, knowledge is power. You know Jesus more than this woman.
I want to tell you, vile ambavyo unavyomjua ndivyo unaweza kulay and demand on the mercies of God. If you know that God is merciful, you can lay and demand on his mercies. Leo nimekuja nikuambie mpendwa, you can lay and demand on the mercies of God. Huyu mama, watu wako pale wanamwambia mama nyamaza. Wanafunzi wa Yesu wanamwambia Yesu, huyu mama anapiga kelele nyuma yetu, lakini huruma za Mungu, oh my God, huruma za Mungu zinafikia walio nyuma. Huruma za Mungu zinafikia watu ambao hawaja qualify. Huruma za Mungu zinafikia watu ambao they are not qualified, wameondolewa katika hesabu za wale ambao wanaweza kupata watoto, lakini huruma za Mungu zinawafikia. Wamechekelewa na akina Penina kwa sababu hawezi kupata watoto, lakini huruma za Mungu zinafikia akina Hana. Nimekuja nikutangazie leo ya kwamba huruma za Mungu zinaweza kukufikia. Nataka nikuambie mpendwa, mambo machache hapa on the characteristics of the mercies of God. Huyu mama, maandiko inasema ya kwamba she was not qualified, but the mercies of God reached her. Maandiko inasema walipomwambia nyamaza, wakaambia Yesu, huyu mama anatusumbua, huyu mama anatusumbua, anapiga kelele hapa nyuma yetu, anatusumbua. Yesu akauliza nini inaendelea? Wanamwambia huyu mama hata si Myahudi. Sijui mpendwa ni wapi umekuwa disqualified, sijui ni wapi umefika ukawa disqualified, ukaambiwa hawa wanapata nafasi kwa sababu wamesoma na wewe haujasoma. Ukaambiwa hawa wanabarikiwa kwa sababu wamezaliwa kwa nyumba kubwa na wewe umezaliwa in a peasant family. I don't know where you have been disqualified, but I came to tell somebody today, the mercies of God, the mercies of God, the mercies of God will reach to the unqualified. Those that are written off. I don't know, my sister, my brother, where you have been disqualified. Wanasema huyu mama ni Mkanaani, hafai kupokea uponyaji, lakini Yesu anamtazama yule mama, anapewa njia, anakuja karibu, maana mercy, kile ambacho unahitaji mpendwa, it is the mercies of God. Yesu akamutazama yule mama, waliopiga kelele ikabidi wampatie njia. When the mercies of God are focused on you, they will give you way. Ah, my God, I say when the mercies of God are focused upon you, they will give you way. Tuliona jana katika crusade vile ambavyo mzee mmoja Bartimayo alisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu ilibidi wampatie njia. Na kuombea leo kwa jina la Yesu, wacha huruma za Mungu zikufikie, huruma za Mungu zikufikie. Walioziba njia yako watakupatia njia. When God has mercy on you, there shall be a way even where there seems to be no way. Mpendwa, unaposoma kitabu cha Kutoka sura ya 25, wakati Mungu anaelezea Musa vile ambavyo atakavyojenga sanduku la agano, alimwambia Musa katika Exodus chapter number 25 and verse number 30, akamwambia Moses, Exodus 25, sorry, 25, Exodus 25 and verse number 30, akamwambia Musa, nawe utaiweka mikate ya uonyesho mbele zangu daima, and thou shalt make a candlestick of pure gold. Let us go to chapter 30 verse number 6. Sorry, chapter 30, Exodus 30 verse number 6. The Bible says, you shall put it before the veil that is by the ark of testimony, before the mercy seat. Nawe utaitia. In chapter number 25 alimwambia ukitengeneza sanduku la agano, juu ya hiyo sanduku la agano Musa utatengeneza kiti ambacho kitaitwa kiti cha rehema, kiti cha huruma. And in chapter 30 of Exodus verse 6 anamwambia nawe utaitia nini? Anatia hapo? You shall, nawe ile miti utaifanya kuwa mti msita na kuifunikisha dhahabu safi. Nawe utaitia mbele ya lile pazia lililo karibu na sanduku la ushuhuda, mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, hapo nitakapokutana na wewe. God is gone telling Moses, we don't have time to read all these scriptures, brothers and sisters, but I want to pull them to you. Mungu amemwambia Musa, tengeneza sanduku la agano. Ndani ya ile sanduku, ndani yake mpendo, nini iko pale? Ndani ya lile sanduku ni sheria. Ndani ya lile sanduku ni the commandments, zile ambazo Musa ametoka nazo mlimani, amezifungia ndani ya lile sanduku. Ni sheria ziko pale, na wameambiwa kila mahali mtaenda, mtaenda mmebeba hii sanduku, yaani ndani yake ni sheria za Mungu, ili kwamba msiwahi kusahau sheria za Mungu, msiwahi kusahau ya kwamba Mungu ako na sheria ambazo ni lazima mtazifuata. Amewaambia kama nitatembea na nyinyi, hizi sheria, hizi commandments ni lazima mtazifuatilia. Lakini mpendwa, I want you to see how God works. Mungu alikuwa anajua udhaifu wa mwanadamu kama vile anajua udhaifu wako siku ya leo. Mungu alijua udhaifu wa mwanadamu. Alijua mwanadamu hupitia mambo mazito. Alijua mwanadamu moyo wake ni mdhaifu katika kutii Mungu, katika kutii sheria za Mungu. Alijua udhaifu wa mwanadamu, hivyo akafanya namna gani? Akamwambia Musa juu ya ile sanduku ya agano, tengeneza kiti cha rehema. Hakuambia Musa, nitakuwa nakutana na wewe kupitia ndani ya sanduku mahali sheria ziko. Alimwambia Musa, nitakuwa nakutana na wewe nikiwa kwenye kiti cha rehema. Oh, this is the God we serve, brothers. Ya kwamba anamwambia Musa, nitakuwa nakutana na wewe nikiwa kwenye kiti cha huruma. Mpendwa, leo isipokuwa ni huruma zake Mwenyezi Mungu, wengi ambao wananisikia leo haungekuwa hai. Leo Mungu angekuwa amekuangamiza. Hata mimi kama si huruma za Mungu, singekuwa mhubiri, singekuwa ninakaa hapa, kwa sababu hatujakamilika. Zote tuko katika safari ya kutengenezwa na Mungu. Hatujakamilika, tunakosea mara moja na ingine, lakini kwa sababu ya huruma, kwa sababu ya kiti cha huruma ambacho Mungu hukalia, anakumbuka sisi ni wadhaifu. Kumbuka ombi la Daudi in Psalm 51, anamwambia Bwana unihurumie wakati ambapo amefanya dhambi. Anamwambia Mungu nihurumie, ni kwa sababu shinda hii, yani hizi tamaa mimi nilizaliwa nazo. Mungu anakaa kwenye kiti cha huruma, anasema kweli Daudi, unapoangalia maisha ya Daudi unaona ni mtu wa kulilia Mungu, yani mpaka anafika mahali anamwambia Mungu, si unapima hata machozi yangu uone imejaa kwa chupa. He was a man after God's own heart. But at times alijikuta ya kwamba amejikwaa. Mpendwa, why do we go to church? Niliongea na dada moja, mwambia sisa, why don't you go to church? One of the reasons we go to church, mpendwa, ni kwa sababu unapofika kanisani siku ya leo, ninapohubiri mambo kama haya, unajikuta ya kwamba despite what you have done, you still can come back to God. Mungu ni Mungu mwenye huruma, amekaa kwenye kiti cha huruma. He will get on Judgment seat. Kama utaondoka katika dunia hii mpendwa, ukiwa bado unatembea katika njia za uovu, the next life you wake up to, ile maisha utaamkia kuiona baada ya maisha haya ni maisha ambayo utakuta huyo Yesu amekaa katika kiti cha hukumu. I pray for you ya kwamba tutakapofika kwenye kiti cha hukumu, huruma zake Mungu zitakuwa zilishakufikia na ukatubu dhambi zako. Maandiko inasema Mungu aliambia Musa juu ya lile sanduku la agano, niwekee kiti cha huruma hapo. Kama Mungu angekuwa anakutana nasi kwenye kiti cha hukumu, kama angekuwa anakutana nasi kupitia tu sheria na hakuna huruma ako nazo, wengi wetu leo hatungekuwa hai, wengi wetu hatungesimama mbele za watu. Hata yale mambo umefanya tu wiki hii, nani huyu unaongea naye na unajua ile uongo umeongea, na unajua ile mambo umefanya, unajua ile kiburi umekuwa nayo, umejua ile kutotii umekuwa nayo, unajua kuna mtu alikupigia simu ukiwa Nanyuki na ili umwepe ukamwambia uliamkia kwenda Nyeri asubuhi. Unajua yale umefanya wiki hii, lakini Mungu bado Mungu ametembea pamoja nawe, kwa sababu kuna nafasi yako siku ya leo na ya kumwambia Bwana unihurumie. And I want to thank God ya kwamba Mungu amekaa kwenye kiti chake cha huruma. Mwambia Musa, utaweka pale juu kiti cha huruma, maana hapo ndipo nitakapokutana na wewe. Hapo ndio nitakuwa nakutana na wewe Musa. Nikikutana na wewe Musa, kulingana na sheria, siwezi enda na nyinyi mbali. Nitakutana na wewe kwenye kiti cha huruma. Leo ni huruma za Mungu mpendwa zinatuhifadhi. Ni huruma za Mungu zinatufanya leo tuwe vile tulivyo. I pray for you, may you bank on the mercies of God. The characteristics of the mercies of God in the 10 minutes that are ahead of me. Number one, the mercies of God endures forever. The mercies of God endures forever. Yaani huruma za Mungu ni za milele na milele. The first characteristics ni kwamba mpendwa, Mungu akuonyeshi huruma leo alafu kesho aachane na wewe. Mungu akuonyeshi huruma leo alafu asahau kesho. Psalm 136, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. His mercy endures forever. Give thanks to the Lord of Lords. His mercies endures forever. To him who has done great wonders, for his mercies endures forever. To him by wisdom he made the heavens, his mercies endures forever. To him that is stretched out the earth above the waters, his mercies endure forever. Him that made great lights, for his mercies endures forever. To the sun, the sun rule by day, for his mercy endures forever. The moon and the stars to rule by the night, his mercies endure forever. Ukiendelea na hiyo Zaburi yote mpendwa, utakuta ya kwamba fadhili zake Mungu zinadumu milele na milele. Mpendwa, Mungu hatuhurumii leo peke yake. Hizi huruma za Mungu, hizi huruma za Mungu ni za milele. Hizi huruma za Mungu, as long as you are alive my brother, the mercies of God ni za milele na milele. Ni Mungu yule ambaye alikuwa na huruma juu ya Adam, ni yule Mungu ambaye alikuwa na huruma juu ya Ibrahimu. Ni Mungu alihurumia Nuhu akiwa ndani ya safina. Ni Mungu alihurumia Hana wakati alichekelewa na Penina. I want to tell you today, the mercies of God are everlasting. They are forever and ever. They endure forever. Even you today, you can access the mercies of God. That is why in the church today, I'll be teaching on how to access the mercies of God, because the mercies of God endures forever. They are there forever. They are there for you. Mungu akuhurumie mpendwa. Kuna mambo Mungu anafanya kwa sababu ya huruma zake. Umejaribu vyote vinashindikana. Mungu anasema ya kwamba huruma zake ni za milele na milele. Usiseme ya kwamba unajua Mungu Aliniponya last year, sasa ni kumsumbua kumuitisha huruma leo tena? Hapana, huruma zake Mwenyezi Mungu ziko forever and ever. Usisema Mungu alinihurumia, mtoto wangu wa kwanza akaenda ng'ambo, sasa naona kama nasumbua Mungu kwenda kwake tena nimwambie Mungu hata aka kapiri nisaidilieko aka Mungu. Huruma za Mungu ni za milele na milele. Mama, kama ulisomesha huyo wa kwanza ukiwa hauna kazi, ukiwa umetupwa nje, ukiwa umerushiwa tumizigo twako nje na bado mtoto akasoma, niko hapa nikuambie huruma za Mungu zilizokuwa juu yako wakati huo, hata leo they are available for your second born. Those mercies are still available for your third born. They are forever and ever. Number two, the mercies of God, they are abundance. They are in multitudes. Huruma zake Mwenyezi Mungu hazikuji zikiwa kama kuhojeshwa. They are in multitudes. Psalm 69, Zaburi ya 69, Psalm 69, Psalm 69 and verse number 13. Psalm 69 verse 13. Na nami naomba maombi yangu na kuomba e Bwana wakati ukupendezao, e Mungu, kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, in the multitude of thy mercy hear me, kwa wingi wa fadhili zako unijibu katika kweli ya wokovu wako. Daudi anaomba in the multitude of your mercy, yani anasema Mungu, ninajua huruma zako sio kidogo. Huruma zako Mungu ni nyingi sana. In the multitude, in the abundance of your mercy, in the abundance. Mpendo, Mungu amenituma nikuambie huruma zake sio kidogo. Mungu akiamua kukuonyesha huruma, atakuonyesha huruma mpaka watu washangae. Huruma zake ni nyingi. He is full of mercies. His mercies are in abundance. Hazikuji tu na glass, zinakuja kama mto umetiririka. Yani Mungu akiamua kukuonyesha huruma zake. Unakumbuka siku moja wameleta jamaa mmoja mgonjwa ambaye amepooza, wakakuta nyumba imejaa, wakampandishia kule juu ya paa. Wakati ambapo alifika mbele ya Yesu, Yesu alisema mambo mawili, akamwambia wewe, dhambi zako zimesamehewa. Watu wakasema hapana, nani huyu anasamehe dhambi za mgonjwa? Huyu mtu ni amekaa hivi kwa sababu ya dhambi zake. According to them, huyu Mungu ni mwenye dhambi. Huyu mtu, I mean, huyu mtu ni mwenye dhambi. Ametenda dhambi nyingi sana mpaka Mungu akakasirika na yeye akamgonga na ukupooza. Amefanya dhambi nyingi sana. Amefanya dhambi nyingi sana. Hata Yesu alipomponya alimwambia namna gani? Enda na usitende dhambi tena. Yaani amefanya dhambi nyingi sana mpaka Mungu akamgonga na roho ya kupooza. Yaani kuna watu wamepoozwa na dhambi. Umefanya dhambi nyingi sana. Yaani unafanya dhambi nyingi sana mpaka inafika mahali ambapo ule mkono wa kufanya dhambi tena unapooza. Dhambi zinakuwa nyingi. Lakini tazama, wakati mtu amekuwa juu mbele ya Yesu, Yesu anamwambia dhambi zako zimesamehewa. Watu wanasema hapana, ni nani huyu unazungumza naye asubuhi ya leo? Watu wameangalia umati, yani wingi wa dhambi zako, wingi wa maovu yako, wingi wa failures za maisha yako. Wanaweza kuhesabu the first time you failed, the second time you failed, the third time you failed. Wamehesabu wingi wa kushindwa kwako, wingi wa maanguko yako, wingi wa ujinga wako. Wanapokuangalia wanakuhesabu mambo masaba manane uliofanya katika upumbavu wako. Wanakuangalia, wanakuambia wewe huwezi kusaidika. 2015 ulikuwa ndani ya hii ulikuwa hapa, angalia vile ulifanya. 2016 angalia vile ulifanya, angalia 2020 vile ulifanya. Wewe hauwezi kusaidika. Wewe ndio nimekuja kuzungumzia leo. Yesu, maandiko inasema alitazama mtu aliyegonjeka kwa sababu ya dhambi, akamwambia dhambi zako zimesamehewa.
Yaani mtu amefika mahali ameingia kwa shinda aliyoko ndani kwa sababu ya wingi wa dhambi. Yaani amefanya dhambi akafanya akafanya mpaka akajikuta kwa shinda. Unajua kuna mambo unafanya hata watu hawajui. Hata wewe nazungumzia siku ya leo, najua kuna tumambo umefanya, kama watu wangejua hawangeruhusu uimbe kwaya. Kama watu wangejua hawangeruhusu usimame mbele yao. Kama watu wangejua hawangeruhusu hata kukusalimia. Kuna mambo unafanya yanakosa kujulikana, lakini tunamulilia Mungu katika siri, anatusamehe. Lakini tazama, huyu mtu amefanya dhambi mpaka ikajulikana ni dhambi zake zimefanya akaingia kwa hii shinda. Na bado akikutana na Yesu katika wingi wa huruma zake, Yesu anamwambia dhambi zako zimesamehewa. Watu wakasema hapana. Hey, Wakipiga kelele, Yesu anawauliza nini iliyo ngumu kuliko ingine? Ni kuambia huyu mtu amesamehewa ama ni kumwambia amke atembee? Ai, watu wanauliza, yani mtu ambaye amegonjeka kwa sababu ya makosa na dhambi, hata kupona anaweza kupona? Yesu akasema ili kwamba mpate kuamini. Akaambia yule jamaa, chukua gondoro lako uende nyumbani. Wingi wa huruma. Wingi wa huruma. Mpendo, nataka nikuambie leo, hakuna shimo umeingia leo ambayo huruma za Mungu haziwezi kukutoa. Ninasema hivi, hakuna shimo umeingia ambayo huruma za Mungu haziwezi kukutoa. Huyu mtu hata dhambi zake watu walikuwa wanajua, pengine walijua ndiye alipiga mtu ngeta mahali na akaenda na pesa yake, akashikwa na ukoma, akashikwa na kupooza. Pengine walikuwa wanajua huyu jamaa amezoea kuvunja vunja nyumba za watu. Mungu akasema utakuwa unalala kwa nyumba wewe hautatokanga kwa nyumba. Wanajua ile mambo huyu jamaa amefanya. Lakini Yesu anasema katika wingi wa huruma zake akamwambia mtu, huruma zangu zimetosha, wewe dhambi zako zote zilizokufanya uingie katika hiyo shinda zimesamehewa. Namba 2, hiyo shinda ninakumalizia leo. Kuna mtu siku ya leo unajua ile shimo umeingia, aidha ni kwa sababu ya makosa yako, ni kwa sababu ya makosa ulihusishwa nayo, ni kwa sababu ya dhambi ulizozifanya. Unajua hata ulikataa kusikiza mzazi wako, ndiposa ukaingia katika shinda ambayo uko ndani yake leo. Unajua ulikataa kusikiliza mchungaji wako, ndiposa umeingia katika ile shinda umeingia leo. Ulikataa kusikiza marafiki zako, hata walipokusihi wakakuambia please we love you so much, usiingie katika hii shimo tukiwa tunaona, bado uliwarushia mikono, ukajipata bado umezama kwa ile shimo. Na kwa sababu walikuambia ukakataa kuwasikiliza, mama amekuambia mtoto wangu jipange kutoka hapo, jipange kutoka hapo. Hao ndio watu Yesu anahurumia. Mtu huyu ameachwa pale, Yesu anamhurumia. Hata wewe siku ya leo mpendwa, the mercies of God are in multitudes. They can reach you where you are. If only you can lift up your voice. I'll be teaching on how to access the mercies of God in the church today. If only you can access, kama tu unaweza kuwa na kifunguo cha kufungua mlango wa huruma na fadhili za Mwenyezi Mungu, you shall be saved and you shall be lifted again. Number 3, because of time. The third characteristics of the mercies of God is that the mercies of God are everlasting. The mercies of God, they are everlasting. Nilianza kwa kusema they endure forever, yani from one generation to another. I come again to tell you the mercies of God are everlasting. Yani huruma za Mungu zinaweza kudumu na wewe, wewe ambaye nazungumzia, zinaweza kutembea na wewe kama utaishi miaka 70, huruma za Mungu zinaweza kukaa na wewe for those 70 years. Kama utaishi miaka 100, huruma za Mungu zinaweza kutembea na wewe for those 100 years. Kama unaishi miaka 120, huruma za Mungu ziko na uwezo wa kukaa nawe for those 90 or 100 years. The Bible says Biblia inasema namna gani? Amezikumbuka rehema. This is Psalm 98 verse number 3. Amezikumbuka rehema na uaminifu wake wa nyumba ya Israeli. Miisho ya dunia imeiona wokovu wa Mungu wetu. He has remembered his mercy. He never forgets his mercy. Akuonyeshi huruma leo akasahau. He remembers mercy. Wakati mpendo unaingia kwa shinda, he remembers that you are supposed to be shown mercy. Ndio maana Habakuk anamulilia Mungu alipoambiwa ile ghadhabu inakuja juu ya Israeli. Alimulilia Mungu akamwambia, Bwana, in your wrath, O God, remember mercy. Mpendwa, the mercies of God are everlasting. They walk with you. They don't die. My Father, my God, hakukuonyesha huruma jana na fadhili jana alafu zikaishia hapo. He can still remember his mercies. And number four, as I close because of time, it is that everybody qualifies for the mercies of God. Everybody is qualified to receive the mercies of God. Everybody is qualified to receive the mercies of God. Basi kama hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye, wala ni yule apigaye mbio, bali wala yule apigaye mbio, bali ni yule arehemuye, yaani Mungu. So this is Romans chapter 9 verse 16. So then it is not of him who willeth. Wapendwa, kuna mambo ambayo haifanyiki kwa yule ambaye anayetaka ifanyike. Kuna mambo ambayo haifanyiki kwa yule ambaye anataka ifanyike. Kuna mambo haifanyiki kwa yule ambaye ana mbio sana. Maandiko inasema kuna mambo ambayo haifanyiki kwa yeyote yule ambaye angelitaka ifanyike kwake. Maandiko inasema he shows mercy to whomsoever he wants to show mercy. Kuna mambo mpendwa haifanyiki kwa kila mmoja kwa sababu anataka ifanyike. Inafanyika kwa yule ambaye amepokea fadhili za Bwana. Inafanyika kwa yule ambaye amehurumiwa na Mungu. Inafanyika kwa yule ambaye amehurumiwa na Jehova. Unakumbuka Esther anapoambiwa na Mordekai aende mbele ya mfalme na amuombe ili kwamba Wayahudi wasije wakaangamizwa na Haman. You remember the answer of Esther to Mordecai? Alimwambia Mordekai, kwa siku 30 sijaitwa mbele ya mfalme. Na unajua ya kwamba kuappear, if you appear before the king without an appointment, mambo ni mawili, either unyongwe ambayo ni kwa haraka sana for appearing before the king without an appointment, or number two, mfalme anyooshe fimbo yake ya huruma na wewe upate kuhurumiwa. Mpendwa, kuna wale walienda mbele ya mfalme wakanyongwa. Kuna wale walienda mbele ya mfalme bila appointment, na mfalme akauliza, ulipewa ruhusa na nani ya kuingia hapa? Wakawekwa kamba saa hiyo hiyo. Lakini mmoja aitwaye Esther, my father, my God, mmoja aitwaye Esther, my God, mmoja aitwaye Esther alienda mbele ya mfalme without an appointment, na mfalme akanyosha fimbo yake ya huruma ili kwamba Esther akuje amwambie ni nini imemleta kwake mfalme. Mpendwa, na kuombea siku ya leo uone huruma zake Mwenyezi Mungu. Mungu akunyooshee fimbo yake ya huruma. Mungu akunyooshee fimbo yake ya huruma. Maandiko inasema sio kwa wote watakao. It is only those that God shows his mercy. Kuna vitu watu wangelitaka kufanya mpendo, lakini hawawezi. Kuna mahali watu wangelitaka kufika lakini hawafiki, kwa sababu kufika pale ni kwa huruma za Mwenyezi Mungu peke yake. Ni kwa huruma za Mwenyezi Mungu peke yake. Kuna vitu watu wangelitaka kufanya. Mpendwa, hata wewe mahali unanisikia siku ya leo, kuna mahali unajua hapa niliko leo, watu walipambana kufika hapa wakashindwa. Unajiangalia ni nini uko nayo unakosa.
Unajiangalia ni nini umefanya sana unakosa. Ni kwa sababu Mungu aliamua akuonyeshe huruma. Mahali ambapo maandiko inasema it is not of them that willeth, it is not you kwa wale wote watakao. Kuna wengi wangelitaka kuwa na kazi hawana. Kuna wengi wangelitaka kuwa wamefika mahali umefika hawajafika. Wewe umefika hapo kwa nini? Ni huruma zake Mwenyezi Mungu. Yaani ni Mungu alikuhurumia, akakuangalia, akasema huyu ainuliwe, huyu abarikiwe. Mpendwa, siku ya leo I want you to give thanks for the mercies of God. Na wewe ambaye unasema askofu, mimi nahitaji huruma zake Mwenyezi Mungu. Mahali nilipo hakuna mtu anaweza kunitoa. Mahali nilipo hakuna mtu anaweza kunisaidia. Unasema askofu, I need the mercies of God. Nataka kuomba pamoja nawe. And I will be praying in the church with the many people today ambao huruma za Mungu zinaenda kuwafikia. Na wewe uliye mbali unaweza kuamini Mungu saa hii. I want to believe God. Wewe ambao umeona huruma za Mungu, umshukuru Mungu. Jamani, enda kanisani, umwambie Bwana asante. Nimejaribu kujiangalia, kwa nini ni mimi niko hapa? Kwa nini mimi nimefika hapa Bwana? Mimi nashindwa kuelewa. Siku moja mtu alikuta kanisani, nimekaa pale nimelala kifundifundi, ninashukuru Mungu, namwambia Bwana asante. Akashindwa, ayai, kwani hata maaskofu lala kwa floor. Lakini jamani, mimi ninapojiangalia, ninapoona mapito niliyoyapitia, nilipoona vita Mungu amenipigania, ninapoona vile ambavyo Mungu amenibariki, mimi sina budi ya kuinama mbele zake Bwana, sina budi ya kulala mbele zake Mungu, na nimwambie Bwana, kama si huruma zako, kama si huruma zako Bwana, kama si wewe Mungu ulinihurumia, leo watu wanaonisikia jikaze hawangenisikia. Leo watu wanaonisikia wakiwa Rumuruti hawangenisikia. Leo watu ambao wananisikia wakiwa Loitoktok hawangenisikia. Oh my Father, my God. Leo watu wanaonifuata kwa Facebook wakiwa ng'ambo hawangewahi kusikia sauti yangu. Nikikumbuka huruma zake Mwenyezi Mungu, mimi nalia machozi, namwambia Bwana, umenitoa mbali, umenitoa mbali Bwana. Mimi sina nafasi ya kiburi. Mungu ni huruma zako. Sina nafasi yoyote ya kujipiga kifua niseme angalia vile mimi nimeweza. Hapana, sio masomo niko nayo, sio nguvu niko nazo, sio taito kubwa nilikuwa nayo, sio jamii yetu iliyo kubwa. Hapana, ni huruma zake Mwenyezi Mungu. Napojikuta nakaa na watu wakubwa, nashindwa Mungu. Niingia katika ofisi moja kubwa katika taifa, mtu aliyekuwa pale mwenye ofisi mwenyewe akainuka. Nilikuwa naambia watu story hii wakati moja, akainuka mwenyewe akachukua thermos aniwekee chai. Yaani najiangalia hivi mtu alikie, najiangalia hivi mchungaji wa kanisa ya Liki, nauliza Mungu, how did I find myself here? Ya kwamba hata huyu mtu haiti mtu pale nje, ako na masecretaries wamejaa hapo, ako na personal assistants wamejaa hapo nje, bandara awaite, ni yeye mwenyewe anainuka achukue thermos aniwekee chai, aniambie karibu mchungaji. Yani napoangalia mambo haya nashindwa, who am I? It is only by the mercies of God. It is only by the mercies of God. Mpendwa, nataka kukuombea siku ya leo nikiondoka kwenye studio hii. May the mercies of God be upon you. Ya kwamba kile ambacho waovu wamekupangia, si Mungu akukomboe kwa huruma zake. Mungu akuhurumie. Mungu hatawahi kusahau kazi uliyoifanya. Mungu hatawahi kusahau kilio ulicholia. Mungu hatawahi kusahau sacrifice ulizotoa. Mungu hatawahi kusahau kujinyima umejinyima, kufunga ukafunga. Mungu si kama mwanadamu, anasema he remembers mercy, he remembers mercy. Anapoangalia yale unapitia leo, anakumbuka huruma zake. Na nakuombea kwa jina la Yesu, may God have mercy. May God remember his mercies over your life. May God remember his mercies over your life. Na kuombea siku ya leo uinuliwe kwa huruma zake Mwenyezi Mungu, upone kwa huruma zake Mwenyezi Mungu, upiganiwe hiyo vita kwa huruma zake Mwenyezi Mungu. Yale hauwezi, Mungu wetu anayaweza. Pokea uponyaji na neema yake Mwenyezi Mungu. Huruma zake Mungu ziwe juu yako asubuhi ya leo, in the name of Jesus. Na pengine uko pale Unatembea katika dhambi, haujapokea huruma za Mungu ambazo hutuokoa kutoka kwa dhambi zetu. Mwambie Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu, uliandike jina langu kwa kitabu cha uzima. Siku ya leo napokea huruma zako, in Jesus mighty name, amen.